Mtazamaji wa FETY Media, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali ambazo zinahusiana na mikasa katika jamii. Mbele yetu tupo na mwanadada ambaye alikamatwa akishtakiwa kwamba ana ushirikina. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yaliweza kuendelea katika familia yake. Mwisho wa siku tukaweza kukutana kwa mara ya kwanza tulikutana naye kwa Chief Kimbunga na aliweza kutibiwa pasipo na tatizo lolote, na mpaka saizi imepelekea akiwa katika hali hii. Tumeweza kubahatika kupata nafasi ya kuongea naye kwa yale ambayo aliweza kumsibu. Kama unavyomuona hapo mbele, tutakwenda kuongea naye mambo mengi sana ambayo yalimkuta. Dada, habari yako?
Salama.
Shikamoo, maana kwangu kidogo ni mtu mzima.
Marahaba, kwema.
Kwema kabisa. Labda pengine kwa majina wanafamilia kama nani? Watazamaji.
Halima.
Okay, sawa dada Halima. Kuna siku tulikukuta kwa Chief Kimbunga ukiwa unatibiwa na aliweza kutuambia kwa siku ile hatutaweza kuongea na wewe, lakini siku ya leo tumeweza kupata bahati ya kukutana na wewe. Nataka tufahamu kwanza historia ilikuwaje huko nyuma mpaka ikapelekea ukawa katika hali ile.
Mi kuna sehemu tu nilienda mambo ya ulisi kufuatilia. Kwa hiyo kule katika kufuatilia, kwa baadhi ya ndugu wakasema haiwezekani ufuatilie kwa mtoto mdogo, wakubwa tupo. Kama unavyojua mambo ya ulisi siku zote yanasumbua. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikarudi nyumbani kwangu. Kwa sababu tena hali yangu ndio ikawa imebadilika, nikawa naumwa, mara napiga kelele, mara miguu inawaka moto, mwili unaisha nguvu. Kwa hiyo sasa katika kukaa pale nyumbani, ndio siku hiyo dokta akawa anapita, akawauliza watu vipi hapo, akamwambia kuna mdada hapa anaumwa, akamwambia basi sawa, mimi pia huwa nafanya matibabu, mnaweza mkamleta kwangu siku mkipata nafasi. Basi wale walipoona hali yangu inabadilika inazidi, kwa hiyo wakanichukua wakanileta kwa Dokta Kimbunga, na yeye akiwa na dokta mwenzie wakashughulika kwa jinsi Mungu alivyowajalia uwezo wao, wakanisaidia kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Umesema kwamba ni masuala ya ulisi. Ulisi ulikuwa ulisi wa nini
Basi nyumba, una nyumba iliachwa. Kwa hiyo sasa unajua sasa katika kufuatilia fuatilia mali, kwa sababu haiwezekani sisi tupo tulioachiwa watumie watu wengine, inakuwa kidogo ngumu.
na wazazi wako?
Katika kufuatilia ndio nikapata mitihani kama hiyo.
Ya maana mali hizo alikuwa anazitumia nani ama anazitumia nani?
Yupo bango mdogo, yupo shangazi, ndio wao wamezikamata hizo.
Na katika familia pengine labda mpo watu wangapi?
Sisi tulivyozaliwa, sisi tumezaliwa tupo 7, lakini mimi ndo mkubwa wao.
Ambao hao wengine wadogo zako, ina maana wa kiume ama wa kike?
Wapo wa kike na wa kiume.
Kwa hiyo katika mali ina maana uliandikishwa wewe ambaye utakuwa ni mlisi wa hizo mali.
Mimi ndo msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo ndo ipo hivyo. Lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hali yangu ilivyokuwa mwanzo na sasa ni tofauti sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana.
Kwa walivyonisimulia ina maana kuna wakina baba mkubwa ambao wanahusika, ndio ulivyoambiwa na dokta.
Dokta yeye ndivyo alivyoniambia katika familia. Sasa na mimi pia najiongeza kwamba hata kawaida tu mtu labda kwa mfano anaweza kugombana naye akakuonyesha kidole, bwana wewe nitakuonyesha. Umeenda usiku umelala unaumwa, nani utamuhisi kama sio yeye? Kwa ndio vitu kama hivyo. Ipo hivyo.
Na maana baada ya kuna kitu ambacho ulikuwa umejibizana nao, si ndio?
Ndio aliniambia mtoto mdogo tutakuonyesha, matokeo yake ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo ndio ipo hivyo.
Na baada ya kuambiwa kitu kama hicho ulipita muda gani ukaanza kuumwa?
Yaani haikuchukua muda kwa kweli. Haikuchukua muda hata miezi miwili mitatu haikufika. Kwa sababu nilikuwa naenda mara kwa mara nawasumbua. Ipo.
Umeolewa labda?
Niliolewa ndio, lakini si unajua katika malazi, mara unaenda hapa, unasoma malazi huwezi tu kuhangaika sehemu moja. Kwamba leo umepelekwa hospitali unapimwa unaambiwa bwana mbona hana tatizo. Unapelekwa kwa mganga huyu na waganga sio wote wanaoweza. Ndio hivi kama hivi ubahatike mpaka uje upate unaiweza ushazunguruka. Kwa hiyo yule mwanaume naye akaona isiwe shida bwana. Akajika
Akakimbia. Una watoto wangapi?
na watoto watatu.
Kwa hiyo mume wako amekukimbia, amekuachia watoto watatu.
Nipo na watoto watatu nalea mwenyewe.
Ushajaribu labda kumtafuta, ukawasiliana?
Sijajaribu kumtafuta kwa sababu yeye ndo amenikimbia mimi, sema nitamtafuta kwa lipi tena?
Yeye kukutafuta?
Hajawahi kunitafuta.
Watoto zako wana umri gani watatu?
Watatu wakubwa kidogo. Maana kama huyu wa mwisho sio mdogo sema labda ananyonyesha, hapana. Ni watoto ambao tayari wanaanza kujitambua.
Kwamba washamaliza shule au wanajitegemea?
Hapana, bado hawajamaliza shule. Yupo wa form 3, yupo mwingine mdogo na yupo mwingine tena ambayo shule ya msingi.
Unawezaje kuwalea na unafanya hapo kazi gani?
Kwa sasa bado sijaanza kazi kwa sababu afya bado haijakaa sawa kabisa kusema nitafanya kazi, kwa sababu shughuli zangu mimi ni mama ntilie. Sasa mama ntilie inatakiwa afya iwe njema kweli kweli ndio ufanye kazi, kukuruka na majungu sio mchezo. Kwa hiyo kwa sasa bado ikitokea msamaria mwema yoyote ukakusaidia hivi ukakusaidia hivi, siku zinaenda, watoto wanaenda shule hivyo.
Ina maana unaishi kwa misaada ya watu.
Ndio.
Baada ya kutibiwa na daktari alikwambia kitu gani?
Yeye aliniambia tu utaendelea na dozi. Ndio hivyo, nipo katika dozi kwa sababu kuna dawa za kunywa kwenye uji, kuna za kupaka, kuna mafuta ya kupaka, kuna dawa za kujifusha. Kwa hiyo naendelea na tiba.
Tunatambua watu wengi wakishapata, yani wakiwa na shida, wakishapata chao basi wanasahau kabisa kwa yale yaliyotokea. Vipi ushai kwenda kumtembelea dokta kwa msaada aliyokupatia?
Mimi namtembelea na nitaendelea kumtembelea kwa sababu kama kwa wataalamu nishazunguruka, sio mmoja sio wawili.
Toa shukrani.
Umeona eh? Lakini nashukuru yeye ameweza kutatua tatizo langu na sasa naendelea vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru na yeye pia. Namshukuru sana.
Kwa hiyo anakuambia wewe umesema bado kidogo, ina maana anakuambia kwamba utakaa sawa kwa yale matibabu.
Nitakaa sawa kwa sababu mwanzo nilikuwa nataka kukanyaga hivi siwezi. Manake sasa hivi naweza kukanyaga na zile sindano zilizokuwa zinachoma sana kwenye miguu ina maana zimetulia. Sasa hivi sisikii zile sindano, ina maana ni ganzi tu ambayo ndo bado inanisumbua na sio kama mwanzo.
Mguu upi huu?
Huu ilikuwa yote miwili, lakini sasa huu sasa hivi huu umepona kabisa, ila huu ndo bado kidogo. Bado kidogo ganzi.
Okay. Sawa sawa. Mimi nisikuchoshe sana, pengine labda una lipi la kumwambia Dr. Kimbunga sasa?
Dr. Kimbunga kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na pia namuombea Mwenyezi Mungu azidi kusaidia watu kama mimi wenye matatizo kama yangu na matatizo mengine na mengine na mengine. Namuombea Mwenyezi Mungu amuongoze na amfanyie wepesi katika kazi yake.
Hivi siku ile tumekuta pale ulikuwa unajitambua?
Yaani kwa mbali sana.
Ulikuwa unahisi nini?
Yaani pale nilikuwa nahisi kufa kufa tu.
Basi sawa, mimi nikupe pole na imani Mungu atakusaidia, utakaa sawa tu kwa hayo yote yaliyotokea. Pole sana.
Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, mimi nikuache, tuendelea kwa kuwasiliana. Namba yako maana yake ninayo sasa hivi.
Sawa, asante.
Haya, pole sana. Okay, mtazamaji wa Fety Media, kama ulivyosikia mkasa mzima ambao ulimkuta dada. Unawaambia nini watu ambao wanakuwa wanawahisi watu kwamba ni wachawi afu kumbe sio?
Nawaambia tu usimdhanie mtu kwa sababu uchawi upo na aina tofauti. Yupo mwingine anajijua, mwingine hajijui, anatumwa bila yeye kujijua. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Na hiyo kutumwa watu bila yeye kujijua ndo watu wengi sana wanaweza kupita sehemu ukasema ule mchawi mchawi, kumbe hajui kama yeye mchawi. Lakini wachawi wanamtumia. Ndio ipo hivyo.
Basi sawa, nakushukuru.
Yeah.